Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiria maskini habari njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, somo letu la kwanza la adhimisho la leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Na somo hilo linatupatia picha ya Waisraeli katika kipindi kigumu ambacho lakini hakingepaswa kuwa kipindi kigumu. Ujumbe wa somo hilo unatukutanisha na Waisraeli waliotoka uhamishoni Babeli. Na huko uhamishoni hawakuwa na amani, uhuru wala furaha. Walipelekwa uhamishoni kama watumwa, na ilipofika wakati wakaruhusiwa kurudi nyumbani, wamerudi kwa mahangaiko. Na walipofika kwenye nchi yao wakapokelewa pia kwa namna ambayo sio mwafaka sana. Wale waliokuwa wamebaki kwenye nchi yao hawakuona kurudi kwao kama baraka au zawadi, waliona kama ni kero, ni mzigo, ni usumbufu. Katika hali hiyo, wale waliokuwa wamebaki na waliokuwa wamerudi wanaingia kwenye mtafaruku. Katika hali hiyo ya kukosa dira, ya kukosa matumaini, Mungu anadhihirisha kwamba yeye daima ni mwaminifu, na kwa sababu hiyo anawapatia watu wake ujumbe wa matumaini, ujumbe wa faraja, ujumbe wa mwanzo mpya. Yeye mwenyewe anaahidi kwamba atawapa mjumbe wake ambaye atawafariji, atawatia nguvu, atawaongoza na kuwawezesha kuanza upya. Bila shaka mjumbe huyo mnaweza mkasema ni Nabii Isaia, lakini haishii hapo. Yule anayeleta faraja, mwanzo mpya na matumaini ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyejitwalia ubinadamu wetu kusudi atufanye tutambulike kuwa watoto wa Mungu. Na Yesu huyu anaongea nasi katika somo la Injili. Amejibainisha kwetu kama mchungaji mwema, mchungaji mwenye sifa bayana. Kati ya sifa zake tunaweza tukabainisha zifuatazo. Yeye anajitoa kwa ajili ya kundi lake, hajibakizi. Anajitoa kwa ajili ya wokovu na usitawi wa watu wake. Jambo la pili, yeye anawajua watu wake, anawajua kondoo zake na anawahangaikia, na yuko tayari kufa kwa ajili yao. Jambo la tatu, Wake. Katika somo la Injili tulilosikia, ujumbe kwamba Yesu ni mchungaji mwema umejitokeza walau mara tatu. Na Yesu aliye mchungaji mwema ameanzisha taifa jipya la Mungu ambalo ni sisi. Na pia alipotuanzisha kama taifa lake jipya, basi ametupatia pia wahudumu, wachungaji, mitume. Na leo tunaungana na kanisa lote kuadhimisha sikukuu ya Mtume Mathayo, ambaye hapo awali aliitwa Lawi, na pia alikuwa na sifa au kazi ya kuwa mtoza ushuru, au kama ninavyozoea kuwaambia watoto wa kipaimara, kuwa mfanyakazi wa TRA. Huyu Mathayo licha ya kuwa mtoza ushuru, Yesu anamwita, na anamwita kwa sababu hamuiti mtu yeyote kutokana na mastahili yake. Anamwita walau kwa msingi wa mambo mawili kati ya mengi. Anamwita kwa sababu yeye ni upendo, na anamwita pia kwa sababu yeye ni Bwana mwenye huruma. Kwa hiyo miito yetu ni tunda la upendo na huruma ya Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mathayo, na ndivyo ilivyo hata kwa wateule wetu wawili ambao leo watawekwa kuwa maaskofu. Hawakuitwa kutokana na mastahili yao, kutokana na vipaji vyao, au kutokana na chochote kile kinachowabainisha. Wameitwa na Kristo kwa upendo wa Kristo, kwa huruma ya Kristo, na kuwekwa wautumikie mpango wake mtakatifu na wa kweli. Mathayo ambaye ameitwa hivyo anamkaribisha Yesu nyumbani kwake na anamwandalia chakula. Na tumeambiwa kwamba wenye dhambi na watoza ushuru wengi walijumuika na Yesu katika chakula hicho, na hilo likatuzua mahangaiko. Mbona anachanganyika na wenye dhambi? Mbona anachanganyika na watu hovyo? Yesu analitambua hilo na anawajibu kwamba hakuja kwa ajili ya walio wema, walio thabiti. Amekuja kwa ajili ya wadhambi ili waokoke. Kwa hiyo Yesu ametoa mwili akakaa kwetu kwa kuwa sisi ni wadhambi, kwa kuwa sisi ni wanyonge, ili tuokoke. Tumshukuru Yesu kwa huruma yake, kwa upendo wake, kwa wema wake, na tumuombe atuzidishie neema na baraka zake ili tuweze kudumu katika njia zake. Katika somo la pili tumekutana na Paulo mtume akiwasiliana na Timotheo, mfuasi wake, mwanafunzi wake. Anamhimiza achochee ile nguvu, ile neema, ile roho aliyopewa kwa kuwekewa mikono. Aichochee kwa ushuhuda wa maisha, aichochee kwa kuhubiri, Aichochee kwa kutangaza, kuishi na kushuhudia habari njema. Hilo ndugu zangu linawahusu kwa namna ya pekee ndugu zetu watakaopewa daraja la uaskofu muda sio mrefu ujao. Lakini itambulike pia kwamba himizo hilo linamhusu kila mbatizwa, kwa kuwa wewe pia kwa nguvu ya ubatizo wako umewekwa kuwa kuhani, ukishirikishwa ukuhani maalum wa Kristo kwa nguvu ya ubatizo wako. Kwa hiyo ishi wito wako, ishi ushuhuda unaokupasa, simama kidete katika kumtangaza Kristo. Ndugu wapendwa, ninawaalikeni leo kwa namna pekee, lakini siku zote za maisha, mwaombee sana maaskofu wetu wapya, kwani utume watakaopokea sio utume lele mama, ni utume utakaowadai mpaka mwisho. Kwa hiyo wanahitaji sala zenu kusudi wasimame imara wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wasimame imara katika furaha na katika shida, wawe na ari na utayari wa kumtangaza Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Wapendwa taifa la Mungu.
Chuo cha Afya cha Goldseal Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS mkwaju 224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759 31 18 27. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759 31 18 27 au 0657 81 24 08 na 0787 46 28 78 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.